Haleluya. Tumsifu Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Emmanuel. Shalom. Namshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Ninaona wingu la kuponya watu limeshuka tayari. Haleluya. Wewe ambaye umekuja mgonjwa, kaa tayari. Unakwenda kupokea sio muda mrefu kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako kaa tayari sasa. Pako ushashuka kwa ajili yako. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza muda, chukua daftari lako haraka haraka tukajifunze kwa ufupi sana, alafu tunaingia kwenye maombi. Haleluya. Somo nasema siri ya mzaliwa wa kwanza. Somo nasema siri ya mzaliwa wa kwanza. Somo nasema siri ya mzaliwa wa kwanza. Haleluya. Siri, mwambie mwenzako siri ya mzaliwa wa kwanza. Wangapi mna Biblia? Na Biblia yako juu. Na Biblia yako juu. Na Biblia yako juu. Maana walokole hawapendi kusoma Biblia. Jitahidi kama una Biblia, nunua Biblia. Biblia ndio kila kitu. Haleluya. Humo ndio kuna hekima zote. Acha kusoma mavitabu ya ajabu ajabu. Kama unapenda kusoma, nunua Biblia usome. Haleluya. Nunua Biblia yako ukiwa huna kazi mama nyumbani, chukua Biblia yako soma. Kabla kuingia kwenye maombi, chukua Biblia yako soma. Unapomaliza maombi ya usiku, chukua Biblia yako soma. Na kwambia utamwona Mungu akitokea kwa namna ya ajabu sana. Haleluya. Somo nasema siri ya mzaliwa wa kwanza. Mwambie mwenzako siri ya mzaliwa wa kwanza. Haleluya. Mzaliwa wa kwanza ni mtu gani? Ni mtu wa kwanza kuzaliwa kwenye familia. Wangapi ni wa kwanza kuzaliwa hapa? Wangapi ni wa kwanza kuzaliwa? Mzaliwa wa kwanza ni mtu wa kwanza kuzaliwa kwenye familia. Haleluya. Wangapi mmezaa wazaliwa wa kwanza? Kwa mzaliwa wa kwanza ni mtu wa kwanza kuzaliwa kwenye familia. Sasa mzaliwa wa kwanza kwenye ulimwengu wa roho amebeba siri kubwa sana ya familia. Mzaliwa wa kwanza amebeba siri kubwa sana ya familia. Mtu wa kwanza kuzaliwa kwenye familia, kifungua mimba ndio anafungua baraka za familia au ndio anafunga baraka za familia. Wa kwanza kuzaliwa kwenye familia, believe me or not, wa kwanza kuzaliwa kwenye familia ndio anabeba baraka za nini? Japo kuna wengine natakiwa niwatabirie, maana hawajui kama ni wazaliwa wa kwanza, wazazi wao hawajui wako wapi. Hiyo ni shida yenyewe. Nitakwambia mzazi wako alipo, niombee Mungu anipe hiyo neema leo nikwambie kwa jina la Yesu Kristo. Maana kuna wengine hata hawajui wazazi wao ni wakina nani. Haleluya. Walijikutaga tu analelewa na watu, ajui yeye ni mzaliwa wa kwanza, ajui ni wa mwisho. Mungu akupe neema wewe mwenye shida hiyo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo sasa mzaliwa wa kwanza ndiye ambaye hubeba baraka za familia. Mzaliwa wa kwanza ndiye ambaye hubeba baraka za familia. Haleluya. Mzaliwa wa kwanza ndiye ambaye huwa anabeba baraka za familia. Mzaliwa wa kwanza akiwa na shida, familia nzima itakuwa na shida. Mwambie mwenzako, mzaliwa wa kwanza akiwa na shida, familia yote itakuwa na shida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza amebeba siri kubwa sana ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Mzaliwa wa kwanza ndiye ambaye hubeba baraka za familia, pia ndiye ambaye hubeba laana kwenye familia. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo 49:1 hadi 9. Kitabu cha Mwanzo 49:1 hadi 9.
Mwanzo 49:1 hadi 9. Mwanzo 49:1 hadi 3. Sorry, 49:1 hadi 3.
Inasema, Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Reubeni u mzaliwa wangu wa kwanza,
Rubeni u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu
nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu,
na malimbuko ya uweza wangu.
umewapatia wengine.
Soma vizuri. Umewapita wengi, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Haleluya. Anasema Rubeni u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uweza wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Angalia, maanake Rubeni ndiye alikuwa amebeba baraka. Anasema Rubeni aliwapita wengine wote kwa nguvu na kwa nini? Na kwa nguvu zangu umewapita wengine kwa nguvu na kwa ukuu. Kumbe kibibilia mzaliwa wa kwanza inatakiwa na maisha mazuri kuliko wazaliwa wengine. Haleluya. Kibibilia mzaliwa wa kwanza inatakiwa uwe na baraka kuliko watu wengine. Lakini cha ajabu kuna wengine hapa, mtoto wa mwisho kuzaliwa na maisha mazuri. Wewe wa kwanza kuzaliwa, maisha yako hayaeleweki. Hiyo ni laana ikuachie leo. Haleluya. Familia zingine, yani wa kwanza kuzaliwa haeleweki. Ukiona aliyekutangulia kuzaliwa amekushinda baraka, nenda kaanze kuomba na kwa kulia machozi. Haleluya. Kaanze kulia nini? Jifungie uomboleze. Haiwezekani wa kwanza kuzaliwa akupite. Kuna kabila moja sio vizuri wanavyofanya. Akiona wewe wa kwanza kuzaliwa umempita, anakuua. Hawa wana shida hao. Kabila moja hivi. Haleluya. Kwa hiyo wa kwanza kuzaliwa inatakiwa ufanikiwe, ukawe baraka kwa ajili ya wengine. Haleluya. Cha kushangaza leo kuna watu hapa mnawaomba watoto wa mwisho kuzaliwa. Hiyo ni laana ikuachie kwa jina la Yesu. Ingetakiwa kutegemee wewe. Anasema Rubeni wa kwanza kuzaliwa, umewapita wenzako nguvu na uweza. Mwambie wenzako umewapita wenzako nguvu na uweza. Muulize hapo. Mwambie wewe wa kwanza kuzaliwa ndugu yangu, umewapita walio wadogo zako nguvu na uweza. Muulize, kama hujawapita jifikirie mara kumi kumi sana. Kwa nini wamekuzidi? Na kwanza wewe ndio wa kwanza kuzaliwa. Kwa nini wamekuzidi? Kuna shida ipo tayari kwa jina la Yesu kuachie leo. Haleluya. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza ndio ambaye alibeba baraka za familia. Wa kwanza kuzaliwa ndiye ambaye alibeba baraka za familia. Ndiye ambaye alibeba nguvu za familia. Kitabu cha Kutoka 3:11 hadi 14. Tuangalie pale. Kitabu cha Kutoka 3:13. Kitabu cha Kutoka Exodus 13 from verse 11 up to 14. Kitabu cha Kutoka 13 kuanzia mstari wa 14, wa 11 hadi mstari wa 14.
Inasema, itakuwa hapo Bwana atakapokuletea katika nchi ya Kanaani kama alivyokuapia wewe na baba zako na kukupa, ndipo utamwekea Bwana kila afunguaye tumbo na kila mzaliwa wa kwanza uliye naye azaliwaye na mnyama, hao waume watakuwa ni wa Bwana. Kila mzaliwa wa kwanza wa punda atakaomkomboa kwa mwana kondoo, na kwamba hutaki kumkomboa, utamvunja shingo, na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wanao utamkomboa. Kisha itakuwa hapo mwanao atakapokuuliza keshoni akisema, ni nini hivi? Utamwambia, Bwana alimtoa Misri Kutoka ile nyumba ya utumwa kwa uwezo wa mkono wake. Basi ilikuwa hapo.
Amen. Anasema hivi, kuna moja, itakuwa hapo Bwana atakapokuleta katika nchi ya Wakanaani kama alivyokuapia wewe na baba zako na kupa, ndipo utamwekea Bwana kila funguaye tumbo. Sema kila funguaye tumbo. Sema kifungua nani? Tumbo. Kila funguaye nini? Tumbo. Na kila mzaliwa wa kwanza uliye naye azaliwaye na mnyama, hawa wanaume watakuwa ni wa Bwana. Anasema kila mzaliwa wa kwanza huyo afunguaye tumbo atakuwa ni wa nani? Ni wa Bwana. Kumbe mzaliwa wa kwanza amebeba siri kubwa za mbinguni. Haleluya. Waweza kweli mzaliwa wa kwanza. Sasa kibibilia mzaliwa wa kwanza alikuwa na nguvu sana. Kibibilia mzaliwa wa kwanza alikuwa na nguvu sana. Kibibilia mzaliwa wa kwanza alikuwa na nguvu sana. Katika Israeli ilikuwa ikitokea mzee amezeeka, anachokifanya anambariki mzaliwa wa kwanza. Haleluya. Ikitokea amezeeka, hawezi kumbariki mzaliwa mwingine tofauti na wa kwanza. Haleluya. Sasa ikitokea kwenye familia mzaliwa wa kwanza akawa na shida, utashangaa wanaofuatia wote wanakuwa na shida. Kama uamini, chunguza familia yako. Kama kwanza kuzaliwa alikuwa na shida, 90% watakaofuatia lazima atakuwa na shida. Kama kwanza kuzaliwa kwenye familia ana maisha mazuri, watakaofuatia wote watakuwa na maisha mazuri. Kama kwanza kuzaliwa hakuolewa, watakaofuatia wote kuolewa ni changamoto. Sema Bwana Yesu, nitoe kwenye hizo laana kwa jina la Yesu. Shetani huwa anapambana na mzaliwa wa kwanza. Hizi ni siri za Biblia. Haleluya. Ukitaka kuelewa mambo ya Mungu usiyafananishe sana mambo ya kawaida. Siri za mbingu, siri za kiroho hazifanani na siri za nini? Za kawaida. Siri za mbinguni ziko tofauti. Ndio maana leo nasema moto, na kati hapa kuna hewa, moto unashuka kweli. Kwa hiyo siri za mbinguni ni tofauti na siri za wapi? Za duniani. Sasa siri mojawapo ni hii. Anayefungua baraka kwenye familia kibibilia ni mzaliwa wa kwanza. Kama mzaliwa wa kwanza ana shida kwenye familia, waliobakia wote watapita kwenye mnyororo. Na ikitokea mtu amepambana, atainuka, ila hatainuka sana. Kama mzaliwa wa kwanza ameanza na mikosi, wanaofuatia wote itakuwa ni mikosi. Wewe si unakataa eh? Angalia vizuri familia yako. Mimi familia yangu naifahamu vizuri, naelewa ninachokisema. Angalia vizuri familia yako. Mwangalie wa kwanza kuzaliwa kwenu ana maisha ya aina gani, ana tabia zipi, ni matatizo gani anapitia, alafu njoo uangalie wanaofuatia wote. Utakuta kuna uhusiano upo mkubwa. Haleluya. Kwa shetani kwa kufahamu siri hii, anachokifanya huwa anadili na wa kwanza kuzaliwa. Akimfunga yule wa kwanza, familia yote imeshapata shida. Kama kwanza hana mwelekeo, familia nzima inakosa mwelekeo. Kama kwanza ana mwelekeo mzuri, familia nzima inapata mwelekeo mzuri. Kama kwanza kuzaliwa ni msomi, familia nzima atakuwa ni wasomi. Kama kwanza kuzaliwa ni mfanyakazi wa serikali, wanaofuatia wote wanaweza sio wote, lakini most of them, wengi wao watakuwa ni wafanyakazi wa serikali. Haleluya. Wewe mwenzako unaionaje hiyo? Unaelewa sana au kidogo kidogo kwa mbali? Sema naelewa kwa mbali japo sio sana. Haijaniingia vizuri bado. Nielekeze. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza ndiye amebeba siri za nini? Za familia. Ngoja nikuonyeshe siri moja. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura 3 kuanzia mstari wa 25.
Inasema, wakaibomoa ile miji, wakatupa katika kila mahali palipo pema, kila mtu Jiwe lake. Wakapazaja, wakaziziba,
Soma vizuri.
wakapajaza, wakaziziba chemichemi zote za maji, wakaikata miti yote iliyo mizuri mpaka katika Kir-Haresethi tu, wakayasaza mawe yake, ila wenye kombe wakazunguka wakaupiga.
26.
Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga, ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki. Ndipo akamtwaa mwanawe wa kwanza.
Mstari wa 27. Ndipo akamtwaa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa sadaka kuteketezwa juu ya ukuta, kukawa hasira kuu ya Israeli. Basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Haleluya! Sikiliza, kulikuwa na vita kati ya watu wanaitwa Moabu na wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa ni watu hatari sana. Walikuwa ni watu hatari sana wana wa Israeli. Sasa katika vita wa Moabu waabudu shetani wakawa wamepigwa na Waisraeli. Alichokifanya mkuu mfalme wa nchi ya Moabu, akamchukua mwanaye wa kwanza kuzaliwa, akaenda akamchinja, akamwaga damu ukutani. Baada ya kumwaga ile damu kwa mtoto wa kwanza kuzaliwa, Israeli wakashindwa vita, wakakimbia. Ona siri ya ajabu hiyo. Ona watu wa kuzima wanavyojua siri. Alikwenda kupigana vita na wana wa Israeli, wakawa wamemshinda vita. Alipoona vita imekuwa kubwa, mfalme wa nchi ya Moabu akamchukua mwanae wa kwanza kuzaliwa, akamkata kichwa, akamwaga damu yake ukutani, wakawapiga Israeli wakakimbia. Ona siri ya ajabu. Kumbe wenzetu wa giza wanajua siri kubwa sana. Anajua siri ya mtoto wa kwanza ana nguvu. Baada ya kumchinja tu mtoto wa kwanza, wakapata ushindi. Shetani anaelewa siri hiyo kwamba mtoto wa kwanza kuzaliwa ndio ambaye anafungua baraka za familia. Ndio maana shetani huwa anapambana sana na mzaliwa wa kwanza. Adamu alikuwa mzaliwa wa kwanza katika uzao wa Mungu. Adamu alipigwa na shetani. Yesu alikuwa mzaliwa wa kwanza katika Agano Jipya. Yesu ni Adamu wa pili, tunafahamu hilo. Yesu ni Adamu wangapi? Adamu wa kwanza alivyozaliwa alijaribiwa, ila yeye jaribu lake likamshinda. Alivyozaliwa Adamu wa pili, mzaliwa wa kwanza wa Agano Jipya Yesu Kristo, shetani akamwendea kumjaribu vile vile. Unaona shetani hapo anachokifanya? Adamu, shetani ili atese kizazi chote alidili na Adamu tu, kwa sababu Adamu alikuwa ni uzao wa kwanza. Na shetani ili aharibu kizazi kipya, alichokifanya alitaka adili na Yesu peke yake. Maana yake angedili na Yesu, nisingekuwa hapa Malaki naongea. Alitaka haribu uzaliwa wa kwanza wa Yesu. Mara kwanza aliharibu uzaliwa wa kwanza wa Adamu, mara pili akaja. Biblia inasema wakati Yesu amefunga siku 40 mlimani, mjaribu akaja kumjaribu. Mara kwanza alifanya akamjaribu Adamu kwa maneno yale yale. Akamwambia eti Adamu, eti mmeambiwaje? Eti mkila hilo tunda mtakufa, hamfikuleni. Wakala. Baadaye akamfuata Yesu akamwambia, sikiliza, eti wewe ni mwana wa Mungu? Kama wewe ni mwana wa Mungu, hebu badili jiwe liwe mkate tuone hapa. Mimi ni shahidi hapa. Baadaye akamwambia, hebu jirushe tuone. Akaenda kumjaribu vile vile kwa maneno ya mitego. Haleluya. Sema naanza kuelewa. Kwa hiyo shetani kwenye familia huwa anadili sana na wa kwanza kuzaliwa. Mwambie mwenzako, shetani huwa anadili sana na wa kwanza kuzaliwa. Haleluya. Angalia kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 18 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 15. Bwana akamtokea Ibrahim karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi Alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari, akainua macho yake akaiona, tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako, na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo na nikuburudishe moyo, baadaye mwendelee. Iwapo mmemjia mtumwa wenu, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Akasema, haya, fanya kama uonavyo. Basi Ibrahim akaenda hima hemani mwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mikate. Ibrahim akapiga mbio kwenda kikundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi wake, akahimiza kuiandaa. Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Mstari wa 9, akamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika atakurudia wakati huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara alikuwa wazee wa umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi za wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake. Sasa ukisoma hapa utagundua kuwa Sara alikuwa ni tasa. Sara alikuwa ni tasa. Ukisoma vizuri Biblia utagundua Sara alikuwa ni mzaliwa wa kwanza wa familia. Pia Ibrahim alikuwa ni mzaliwa wa kwanza wa familia. Kwa hiyo Ibrahim na Sara wakawa wamefungwa na madhabahu ya utasa. Haleluya. Pia tusome kitabu cha Mwanzo 21, Mwanzo 21 kuanzia mstari wa kwanza.
Inasema, Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Aha. Aha. Aha.
Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu.
Aha.
Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzaa. Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8.
Amen. Kwa hiyo Mungu akampa Ibrahim mtoto kupitia tumbo la Sara ambaye Sara alikuwa ni tasa. Kwa hiyo Sara akapata mtoto wa kwanza ambaye alimuita nani? Alimuita Isaka. Haleluya. Akapata mtoto aliyemuita Isaka. Tusome kitabu cha Mwanzo 25:19 hadi 21. Mwanzo 25:19 hadi 21.
Inasema, na hivi ndivyo vizazi vya Isaka mwana wa Ibrahimu.
Ehe.
Ibrahimu alimzaa Isaka.
Ehe.
Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtwaa Rebeka binti Bethueli Mshami wa Padan Aramu, ndugu wa Labani Mshami, kuwa mke wake. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia na Rebeka.
Ehe. Mke wa Isaka akawa tasa. Mzaliwa wa kwanza Sara alikuwa ni mzaliwa wa kwanza, Ibrahimu alikuwa ni mzaliwa wa kwanza, walikuwa ni matasa. Baadaye Isaka alikuwa ni mzaliwa wa kwanza kwenye tumbo la Sara, alikuwa ni tasa, na Rebeka alikuwa ni mzaliwa wa kwanza, na wenyewe wakawa matasa. Angalia siri ya ajabu ya mzaliwa wa kwanza. Madhabahu ile ile ya mzaliwa wa kwanza iliyomtesa Ibrahimu ikaja baadaye ikamfunga nani? Isaka. Lakini ukisoma Biblia, wazaliwa wengine tofauti na kina Isaka walikuwa wanazaa, lakini Isaka na yeye mke wake akawatasa, na mke Ibrahimu akawatasa. Kumbe tunaona vita huwa kwenye familia huwa inapigana na mzaliwa wa kwanza. Mwambie mwenzako vita, mwambie mwenzako, mtikise, mwambie wewe, vita kwenye familia huwa inaanza na mzaliwa wa kwanza. Unaona hawa wazaliwa wa kwanza kwenye Biblia wote walikuwa ni matasa, hawazai. Haleluya. Sasa mzaliwa wa kwanza huwa anakuja na baraka. Haleluya. Huwa anakuja na nini?
Na baraka. Some kitabu cha Mwanzo 25 19 hadi 34. Mwanzo 25 19 hadi 34.
Na hivi ndivyo vizazi vya Isaka mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka. Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtwaa Rebeka binti Bethueli Mshami wa Padan Aramu, ndugu wa Labani Mshami, kuwa mke wake. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikawa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na kubwa atamtumikia mdogo. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake. Na wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake unamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipozaa watoto wake wakakuwa. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikuwa mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Yakobo akapika chakula cha dengu, Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala.
Amen. Hebu angalia siri ya ajabu. Yakobo akapika chakula cha dengu, Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Mwambie mwenzako kwanza, mwambie mwenzako kwanza, mtikise hapo, mtikise. Mwambie kwanza, mtikise hapo. Mwambie kwanza, mtikise hapo. Niuzie haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Angalia mzaliwa wa kwanza alivyo na siri. Anasema sikiliza, unataka chakula, niuzie haki yako ya mzaliwa nini wa kwanza. Kwa sababu Esau alikuwa na njaa, akasema sawa Yakobo, nakuuzia haki ya mzaliwa nini wa kwanza. Ndio maana kwenye Biblia hadithi ya Esau iliishia hapo, ikaendelea hadithi ya Yakobo, ndio mpaka leo Israeli. Maana yake leo ingetakiwa tumuite taifa la Esau, sio taifa la Israeli. Yesu ingetakiwa azaliwe kwenye taifa la nani? La Esau. Lakini Esau akauza haki ya mzaliwa wa kwanza. Baada ya kuuza haki ya mzaliwa wa kwanza, Esau akakosa kibali. Esau akakosa kibali. Kumbe wenzetu walijua siri. Kumbe alikuwa anaweza kumwambia tu niuzie. Mwambie wenzako niuzie. Wangapi mmeuza haki zenu za wazaliwa wa kwanza? Ushauza kwa mganga, we shauri yako. Haleluya. Ulikwenda kutabiriwa nyota na mganga, nyota yako ni mashuke. Hapo hapo ukauza. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo 27 1 hadi 4. Kitabu cha Mwanzo 27 1 hadi 4.
Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asioni, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu.
Ehe.
Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu, Namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
Amen. Sasa tasoma hapo mwenyewe, tashuka mpaka mstari wa 19, 27 pale, kishuka mpaka 19, utaanzia moja pale, utasoma sura nzima, kiwa nyumbani.
Yakobo akamwambia babaye,
Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza,
mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza. Nimefanya kama ulivyoniambia.
nimefanya kama ulivyoniambia.
Ondoka tafadhali, ukae kitako ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki. Isaka akamuuliza
Isaka akamuuliza,
mwanawe, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali, ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau ama siyo. Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa. Akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau. Wala hukumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika. Basi akambariki. Akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Akasema, ndimi. Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu, naye akala. Kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa, ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu na akupe ya umande wa mbinguni na ya manono ya nchi na mawingu.
Amen. Ishia hapo. Sasa kusoma Biblia vizuri, unaona baada ya Yakobo Esau kuuza uzaliwa wake wa kwanza, wakati baba yao amezeeka, amekuwa mzee, akasema nimezeeka, ninaomba mletee, naomba mwanangu Esau mzaliwa wa kwanza. Babake hakujua kumbe Esau alishauza mzaliwa wa kwanza muda mrefu. Akasema ninaomba mwanangu mzaliwa wa kwanza niletee chakula kitamu nile ili nikubariki. Sasa kwa sababu Esau alikuwa ameuza uzaliwa wa kwanza kwa Yakobo, Yakobo alifahamu siri za kiroho. Yakobo akaenda akaandaa chakula mapema akampelekea baba yake. Baada ya baba yake kula, akambariki baraka ambazo ingetakiwa mbariki mzaliwa wa kwanza. Lakini shida ilianzia wapi? Esau aliuza uzaliwa wake wa nini? Wa kwanza. Kwa sababu ya nini? Ya chakula. Kuna mabinti mko hapa, mmeuza maisha yenu kwa sababu ya maisha magumu. Haleluya. Sasa hivi una HIV. Unakwenda kujiuza kwa sababu ya nini? Ya maisha magumu. Unauza maisha yako kwa sababu kama Esau aliishia vibaya. Aliuza maisha yake kwa sababu ya maisha nini? Sijamaanisha na wenye virusi vya ukimwi kwamba wote wameuza maisha yao, nimetolea mfano. Wengine wamerogwa na wachawi. Wengine wamechukua mapepo ya ukimwi. Haleluya. Kwa hiyo sasa kuna watu mmeuza maisha yenu. Kenda kwa waganga mkauza maisha yenu kabisa. Haleluya. Na mmekuja kanisani hamtaki kusema ukweli. Na kafara mlishachinja watu. Kusema mlichinja watu hamtaki. Unashangaa kila siku mapepo ya kuishi, kumbe ulishauzaga huko. Mungu akupe neema leo kwa jina la Yesu Kristo. Na kama uliua watu jisalimisha hapo, useme hadharani, haufungwi na yoyote. Haleluya. Na Mungu atakulinda siku zote. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Esau akauza uzaliwa nini? Wa kwanza. Madhara yake yakawa ni makubwa, akaja akapata laana. Yakobo akabarikiwa. Yakobo alinunua uzaliwa wa kwanza. Kwa siri ya Yesu kuzaliwa kwenye tumbo la Maria anayeabudiwa na watu wengine. Siri ya Yesu kuzaliwa kwenye tumbo la Maria yule mama, siri ilikuwa ni nini? Siri ilikuwa ni kwa sababu ya uzaliwa wa kwanza alinunua Yakobo. Baada ya kununua uzaliwa wa kwanza, baraka zikaanza kuflow kwenye familia. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Baba mwenzako, wewe ni mzaliwa wa kwanza. Kama wewe ni mzaliwa wa kwanza, umebeba nguvu kwenye maisha yako. Kama wewe ni mzaliwa wa kwanza, umebeba nguvu ya mafanikio kwenye maisha yako kuliko wote. Siri ya Yesu kuzaliwa kwenye tumbo la Maria ni kwa sababu Yakobo, kwa sababu Yesu amezaliwa kwenye tumbo la, kwenye familia ya kina Yakobo, kwenye ukoo wa kina Yakobo. Yakobo alinunua uzaliwa wa kwanza kwa Esau. Kwa hiyo Yesu asingezaliwa kwenye mtu ambaye sio uzaliwa wa kwanza. Yesu alizaliwa kwenye uzaliwa wa kwanza na kwenye tumbo la Maria, naye akawa uzaliwa nini? Wa kwanza kwa Maria. Haleluya. Mwambie mwenzako, unaona hiyo siri ya mzaliwa wa kwanza? Bado hujaamini? Tumalizie sasa. Kitabu cha Kutoka 12:29 hadi 31. Kutoka 12:29 hadi 31.
Inasema, hata ikawa usiku wa manane,
Hata ikawa usiku wa manane.
Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku, na yeye watumishi wake wote wa Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu.
Na Kutoka 4 pale, Kutoka 4:22 hadi 23. Kutoka 4:22 hadi 23.
Inasema, nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
Nawe mwambie Farao, Bwana asema hivi. Angalia kitu cha ajabu. Anasema, nawe mwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. Unaona? Kwa hiyo kibibilia Mungu anamtambua Israeli kama mzaliwa nini? Wa kwanza, kwa sababu alinunua uzao.
Nami nimekwambia mpe mwanangu ruhusa aende,
Mpe mwanangu wa kwanza ruhusa aende
ili apate kunitumikia.
ili apate kunitumikia.
Nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamua mwanao mzaliwa wa kwanza wako.
Angalia Mungu anavyowatoa kafara wa watu. Mungu akamwambia Farao, waachie watu wangu wakanitumikie. Akapiga kwa mapigo 9, lakini hawakusikia. Pigo la 10, Mungu alichokifanya, akatoa kafara wazaliwa wao kwanza wa Misri. Alipowatoa kafara wazaliwa wa Misri, wana wa Israeli wakaachiliwa wakawa huru, kwa sababu Israeli alikuwa ni mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo ili Mungu atoe Israeli, akaamua kuoa wazaliwa wa kwanza ili amtoe mzaliwa nini wa kwanza. Kumbe Mungu asingemuoa mzaliwa wa kwanza, Israeli wasingetoka Misri. Ndio maana baada kuwa wazaliwa wa kwanza, Israeli wakashinda vita, wakatoka wapi? Misri. Mwambie mwenzako, unaonaje siri hiyo ya ajabu? Kwa hiyo namalizia sasa, mzaliwa wa kwanza ndiye amebeba siri kubwa kwenye familia. Ni vizuri sana wazazi tufahamu jinsi ya kuombea. Unavyoona mtoto amezaliwa kwanza kwenye tumbo lako, huyo piga magoti usiku na mchana, muombee. Haleluya. Mwambie mwenzako, unapona mtoto wa kwanza amezaliwa, hiyo ndio nyota ya familia. Mtoto wa kwanza kuzaliwa akiharibikiwa maisha, familia yote itayumba. Hata kama ni watainuka baadaye, sijakataa, lakini itakuwa kwa shida sana. Na wewe ambaye ni wa kwanza kuzaliwa kwenu, usilete aibu nyumbani, usizalie nyumbani, wanaofuatia wote watazalia nyumbani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mzaliwa wa kwanza kijana, usivute bange. Ukivuta bange, wanaofuatia wote watavuta bange. Haleluya. Kama mzaliwa wa kwanza ni mlevi, wanaofuatia wote watakuwa nini? Walevi. Ikitokea amechomoka labda mmoja au wawili. Kama wewe ni mzaliwa wa kwanza, ni muhimu sana uombe. Ni muhimu sana uombe sana. Kwa sababu wewe kibibilia ndio umebeba siri ya familia. Kama wewe ukiharibu mambo, familia yote inaharibika.
Unaposhika ujauzito wa mtoto wa kwanza, nyinyi ambao hamjazaa, ingia kwenye maombi ya hatari. Muombe, kwa sababu hiyo ndio kifungua baraka cha nini? Cha familia. Muulize mwenzako, umeelewa? Wangapi ni wazaliwa wa kwanza? Simama juu mahali ulipo sasa. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya somo hili katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kaa chini sasa. Jinyoshe.